Hey, presenter Kai, tumekuwa na yeye mahali mingi, wanasema do it public demand. Sema tu jambo, wasikie tu sauti na wasikie huko area.
Habari zenu. Motion ya Support When Alive iko poa, kwa hivyo tushikane mkono sote. Kama mtu ako na hitaji, mshike mkono umsaidie kama anaona. Tumekuja hapa kwa ajili ya kupeana heshima yetu ya mwisho kwa ajili ya aliyetuacha Brian Chira, na pia kupanga natumai pia safari mzima ya kuelekea kule Githunguri kwa ajili ya kustiri mwili wake. Kikubwa zaidi, naitwa Presenter Kai, tuko pamoja kwenye hili. Asante.
Latest.
Watakupenda ukifa.
Watakupenda ukifa. Watakupenda ukifa niliufanya kwa sababu ya yale ambayo yanaendelea, na ni msukumo tu ya kwamba wakati mtu anahitaji, simama na huyo mtu. Hayo ndiyo maisha ya uhalisia. Kama mtu analala njaa na unaweza ukampatia shilingi 50 yako, mpatie. Kama mtu ni mgonjwa na uko kwenye uwezo, msaidie. Haina maana ya kwamba Kai akiondoka hapa leo mnakuja kwa wingi sasa mnichangie hela nyingi kama sioni. Wacha umoja ukuwe ni nguvu. Wacha, unajua tuko na depressions wengi sana, na hiyo yote inasababishwa na struggles za maisha. Kuna mwingine hana support ya kwa nyumbani, ni kwa sababu nyumbani hawajiwezi. Lakini kama wewe rafiki, kama wewe ni TikToker, wewe ni YouTuber, na unajua wazi kabisa kama siwezi mpatia shilingi 1000, lakini naweza nikamweka kwenye akaunti yangu na watu waone wamsaidie, fanya hivyo. Kama unaweza ukaingia naye TikTok live yako, na unajua ukiingia pale uko na following ya 100,000, Wakenya wataona, watu wa diaspora wataona, watachanga na watasaidia. Tufanye hivyo. Kikubwa tunasema ya kwamba support when alive. Next time tukikuja theater, tunakuja kuchangia mmoja wetu, kumsaidia kwenye jambo lake fulani, sio kuchangia mazishi ama kukutana hapa kwa ajili ya mazishi ama msiba peke yake. Tukikutana tunakutana kwa mazuri, mabaya yaje kwa sababu hatuwezi tukayaepa, lakini in the meantime wacha tusimame kwenye hili ambalo limetukuta sote. Wacha nirudishe kwa MC. Watakupenda Ukifa ni wimbo ambao upo YouTube, upo na siku 2 pale, tutaenda tukawatch, alafu tutaona freestyle chorus. Watakupenda Ukifa jamani. Niimbe tu. Utaimba. What? Ai, next time. Wacha tufuate program.
Tunashukuru sana Presenter Kai. Apparently Presenter Kai yuko emotional mpaka ameshindwa kuimba. Tunasema asante kabisa kwa kila mmoja wetu ambaye amejitokeza hapa. Tunashukuru kwa kila ambaye amejitokeza hapa kuja kumwomboleza ndugu yetu Brian Chira. Tunasema pia to the TikTok family, Players Theatre Nakuru, tunashukuru sana. Na sasa ningependa ndio tufuate program ile to save on time pia. Ningependa kumkaribisha one of the TikTokers ambaye pia anajulikana kabisa hapa Nakuru, Elvis Mushila. Ukiwa umepita pita pale kwenye street ama pale kwenye TikTok, utamcheki pale anakimbiza watu wamevalia gown ya mwanamke. Yaani nasema Elvis Mushila, karibu jamani.
Habari zenyu? Habari zenyu tena? Mko fiti? Okay, mimi naitwa Mshila. Mimi ni ule mse na mrifia watu tao, unacheki? Okay, mimi sina mambo mob ya kusema. So Chira was our friend, was our fellow creator. Oh, naongea vizuri ama? Mnanisikia?
Okay, Chira was our good friend. Chira was our good friend, our fellow creator. Tumework na yeye as some brands na cheki. So as a Nakuru Creators family tuliorganize this stuff, tukasema wasiweke tuko Nairobi candle lighting na hata sisi tusiweke ama aje. So tukasema tuweke theaters, theaters wametusupport sana na bado kuna creators wengine kama Kai na wengine wote wametusupport. Tukiweka hii candle lighting. Chira ni wetu. Hii Limelight ilitokea Nakuru. Like Chira hata akitoka kwa Kiambu hakuwa anajulikana, si ndio? So Chira ni wa Nax, Chira sio wa Nairobi, Chira ni wa Nakuru. So sisi kama wasi wa Nakuru lazima tuende huko tu, tukue wengi huko ama aje? So ukitaka kwenda huko unaweza ni reach. Mambo ya logistics, mimi ndio na manage mambo ya logistics yote. Ukitaka kwenda, tuenda Tuesday mapema kabisa. So ukitaka kwenda si expensive sana, unaweza ni reach na tutafika kina Chira, tumpe send off poa kama our good brother. Alafu wenye mmekuja wote nimeshukuru sana. Mmeacha time zenu, mmeacha kazi zenu zote, mmekuja kutusaidia kwa hii staff ya Chira. Thank you, nimeshukuru sana. Asante.
Tunashukuru sana Elvis pale, tunashukuru kabisa. Tunasema asanteni kabisa nyote ambao mmepata kufika hapa na nyote ambao pia mnazidi kufika ndani. Tunasema tunapata kusherehekea maisha ambayo aliishi ndugu yetu Brian Chira. Na mcheki pia Sami G yupo ndani ya nyumba amekaa ili kuomboleza. So sasa ningependa pia kuconsider agenda kidogo, ningepata kuwapatia pia wanadada wetu nafasi. Ningependa kuanza na Tindi. Tindi, tafadhali nakupa dakika chache kabisa pata kutoa tribute yako, alafu tukapata kuendelea ili tukapata pia kutoka hapa mapema.
Macho zangu ni kubwa, inabidi nafinya. Habari zenyu? Nzuri sana. Tunashukuru sana Mungu. Na tunashukuru sana Mungu. Tena kifo ya Chira imetuma tumejuana Nakuru tuko. TikTokers wa Nakuru waiko. Junyi mnaona tu watu wachache wachache kama Kiai, wanaitako Kiai ama Kiai huyu. Akai, unaona Elvis, wengine wote watujulikanagi, ni ukweli? Lakini sasa tumepatana, we have to do something. Tena tushikane hivi hivi. Si kifo tu ituunganishe, wacheni tuelewaneni. Venye wanasema ati kuna kachama hapa, wacheni tukue kitu kimo kama watu wa Nairobi. Kwa majina naitwa Tindi, na unajua kama unaenda, mimi ninaenda kuzikana, I'll reach. Mimi ninaenda hata kama nitatembea na magoti, I'll go by force by fire.
Tunasema asante sana Tindi. Asante pole pole pole. Tunasema asante kabisa Tindi kwa kutoa tribute yako kwa the one and only Brian Chira. Tunasema tunapata kuendelea na programu yetu. Tunapata kupata msichana mmoja wa mwisho ambaye atapata kutoa tribute yake na atumie the shortest time possible ili tukapata kufanya hafla yetu ya candle lighting pale. Joy, Joy kindly. Aringa kindly. Fanya kufika hapa mbele ili ukapata kutoa tribute yako mami.
Saseni wote mko wazima. Kwa majina ni Twaringa. We are Nakuru TikTokers, we are Chira Clan. Tumekuja kumsupport. As my fellow people wametoka kusema, tusapotiane. We need support. Tuna suppose tushikiliane. Usinishikilie wakati nimekufa. Tusapotiane tu. Na at least nimefurahia tumepatana na Nakuru TikTokers, tuko wengi. Tuko wengi. Tupangeni hata siku tukutanage. Kifo is tukutanishe. Na Chira, Chira, we used to love you so much. One reason I love you, Chira. Ukiamua tu kutingisha watu TikTok, hakuna mtu atapumua. Akiamua leo ni violence, ni violence. Kama uko na stress, ndoma zangu zimekataa kuenda. Nikiingia hivi TikTok ndani na Chira, walai nasahau mpaka ndoma. Nasahau ndoma zangu. Chira used to be, yani mtu msempoa. Yani we love Chira. By the way, Chira clan. Tusapotiane tukiwa live. Any support, mtoto mwenye anataka support, tuna support. Na tunafika as a family. Thank you guys.
Asante sana, asante sana Mama Lao. Tunasema asanteni kabisa kwa tribute zenu. Tunasema asanteni kabisa. Tunasema asanteni kabisa. Ningependa pia sasa kuweza kumpata mwanaume mmoja ambaye atapata kunikaribishia mtu.
Baada ya hapo utapata kupata mtu mmoja mwisho ndio tufanye kupata candle lighting. So ningependa kupata mtoto wetu ambaye amebarikiwa sana hapa Nakuru, the one and only Sammy G, upate kuongelesha watu kidogo, alafu tukapata kuendelea. Ongea, tukaribishe Cool Kid.
Cool Kid. Habari zenyu? Habari zenyu? Habari zenyu tena? It's an honor to be here. Nawashukuru sana kwa kufika kwenyu. Tumekuja hapa hivi kumwona our brother Brian Chira. See, we all know him, that's why we are here. And one word for the content creators wote wenye wako hapa hivi. Support ni muhimu kwa kila mmoja, si ndio? At least ukipatana na content ya msee TikTok, maybe ukufurahishe, kurepost haita kucost anything, si ndio? Tusianze sasa wakati sasa mtu amekufa ndo tunaanza sasa kupost nasema alikuwa amefanya nini, si ndio? So vile Kai amesema, usipende mtu wakati amekufa, show others love, peana maua wakati mtu ako uhai, si ndio? Asanteni sana kwa kuja na Mungu awabariki sana. Na tumuite Cool Kid.
Asante kabisa Sammy G, tunasema asante kwa kila mtu aliyefika na kila mtu anayepata kutuma rambirambi zake. So mwisho ningepata kumpata Cool Kid, alafu tukapata kupata Elvis Mushila, mwisho tutapata rais wa bunge la wananchi akapata kutufungia hafla hii, alafu tukapata kwenda pale kwenye candle light. So Cool Kid, karibu.
Hi guys, mko aje? Hii ama hii? Hai, habari zenu? Mko aje? Mi pia niko poa kabisa. Tuko hapa hivi kwa ajili ya ndugu yetu Brian Chira. He was a good friend of ours, and one thing that I learned from him was falling in love with your personalities. Chira alikuwa akipenda personalities zako. Hata umwite saa ngapi, hatakuja bila kusita. So, what is the main theme here? Showing love when one is alive. That is the main theme. Hakuna kitu kingine yenye tutaongeza sahi. One theme, show one love when he or she is still alive. Sawa sawa. So my condolence to the family and friends, and we as Nakuru TikTokers tumetuma rambirambi zetu kwa familia na majamaa wa Brian Chira. May his soul rest in peace. Na Tuesday kama kawaida, kama uko na uwezo unaweza support mtu mwenye anatamani kwenda kuona Brian Chira, tafadhali msupport tu, mbebe, umpeleke na umrudishe. Sawa sawa guys. Thank you so much. Mimi sina mengi ya kusema ila kusema Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Amen. Thank you.
Asante sana Cool Kid, na nitamkaribisha Elvis aweze tuambie mawili matatu. Karibu.
Aya, venye nimewaambia about kwenda kesho. Mnanisikiza? About kwenda Tuesday, si kila mtu ako na namba yangu, si ndio? So si unajua Presenter Kai? Si kila mtu anaweza access Facebook. So tunaweka pale link ya WhatsApp pale Facebook wenye wanataka kwenda mazishi ya Presenter nani? Ya pole pole pole. Mazishi pole pole pole, I'm so sorry. Mazishi ya Chira, wenye wanataka kwenda mazishi ya Chira, mtaenda kwa Facebook page ya Kai, atapost link ya WhatsApp, atapost hapo, alafu mwenye anataka kwenda anaingia kwa WhatsApp, tuna communicate about logistics. Sawa? Ni hayo tu.
Asante kabisa Elvis Mushila. Tunasema pole kwa ndugu yetu Presenter Kai, kidogo umesahaulika lakini si wewe. Tunasema tunampata
Nakuru Bunge President.
Nakuru Bunge President kwanza, alafu tunampata Kabra Family apate kutufungia, tukafanya kupata candle light. Kindly, kila mtu anataka kuzungumza, lakini sababu ya muda hatuwezi tukazungumza wote jamani. Kindly tukapata kupata nafasi ili tufanye kilichotuleta hapa, au sio?
Okay. Wana TikTok oye. Nakuru oye.
One thing I can say, I totally understand when actually someone loses a friend, a loved one, or anyone who's closer to you. And for me and my Nakuru Players Theatre team, tunasema manze, TikTokers family, msifeel alone. Nakuru Players Theatre is there for you guys, for any support. Whenever we have any activities, you guys are welcome, si ndio?
Yes.
And by the way, kitu moja nataka kuambia. Tafadhali kama unanisikia, kuna kitu moja naweza penda kuambia. Kuna movement fulani ilianzishwa inaitwa Support When Alive. Support When Alive ni movement inasema si lazima msee adedi ndio tunakimbia tunamcontributia ati tunamsupport, tunasema wazee alikuwa wetu. Saa hizi kama unajua kuna base mwenye hata ni content creator, kama ni msanii, a business person, invest in that person, mu appreciate. Kama kuna network mpatie opportunity, si ndio? So at the end of the day, hii community by the way ilianzishwa hapa Nakuru Players Theatre, inaitwa Support When Alive. So kama kuna rafiki hata adui yako, msupport saizi when alive. Si wakati mpatia mse wako maua ako hai, si ndio? So guys, mimi nasema asanteni sana kwa kuja Nakuru Players. As Simor Music sisi tunawapenda. TikTokers manze, this is your home. Whenever we have events, activities, anything you guys want, you're welcome to our offices and we'll support, si ndio? So sisi tuko ready kwa support and manze poleni sana and please manze, si wakati msee anaishia, si ndio?
Yes.
Kama unajua kuna flowers mahali niletee, mimi nitaenjoy, sawa? And manze, God bless you guys and Nakuru Players Theatre tuna appreciate and welcome back. And thank you TikToker leaders for actually bringing these guys here so that we can have a right conversation, si ndio?
Yes.
Again, support Support
When alive.
When alive.
Kwa wale wasiosemi manze, si ati next time inaweza kuwa kesho ni wewe, si ndio?
Yes.
So sasa hii tunasema aje? Support Nataka mseme kama mna believe.
When alive.
Isikuwe tu ni wakati msee amededi, sawa?
Yes.
Support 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 Saizi Chira nasikia iko almost kufika 10 million.
When alive. When alive. When alive.
Imagine ni 10 million na saizi Chira ajui. He doesn't give a fuck because at the end of the day haitamsaidia. You get?
Yes.
Saizi support your friend, your neighbors wako alive saizi, ndio? So support
When alive.
Wasi wa nyuma support.
When alive.
Asanteni sana manzi. Thank you very much. Simor Music.
Asante sana Simor kwa kutukaribisha hapa Nakuru Players Theatre, na kwa sababu ya muda tunaenda direct kwa program na nitamkaribisha Presenter Kai in the house huko. Presenter Kai Yuko area.
Haiko.
Kuja, rafiki yangu kuja tuseme salamu alaikum. Salamia tu watu.